Baby Mary, uko na Mary mwingine.
Yes.
Meli Jezi OG.
Wana Simba mna balaa, mna hatari mapema.
Tuko live. Yaani tuna hatari. Tuko live mapema sana ndani ya Sokoine Stadium. Tushawaka.
Niambie Baby Mary, leo unatamani kuona kitu gani uwanjani?
Yaani cha kwanza natamani kuona mchezo wa kuvutia sana kwa sababu mechi iliyopita ya ligi
Hapo sasa kama uchambuzi.
mechi iliyopita ya ligi kuu
Na mikono.
mechi iliyopita ya ligi kuu tuliweza kupata suluhu dhidi ya KMC. Kwa hiyo leo sitarajii tena suluhu, natarajia tuweze kupata pointi tatu zilizokuwa muhimu katika mwendelezo wa kulisaka kombe hili kwa sababu msimu uliopita tulipoteza. Kwa hiyo natarajia chini ya Pep Guardiola mnene, Juma Mgunda, bonge moja la kikosi litakalopangwa litaenda kupigwa pira biriani ndani ya Sokoine.
Pep Guardiola, Juma Mgunda.
Uwanja wenyewe unapendeza. Leo hatuna visingizio, uwanja ni mzuri, uwanja umefunguliwa juzi. Mechi ya tatu nafikiri kutoka mbili zilizopita, ya leo ya tatu. Kwa hiyo naamini kikosi tu kikiwa imara, dakika 60 inaenda kupigwa mtanange wa kufa mtu. Kikubwa ni pointi tatu na magoli ya kutosha. Tuhitaji goli moja wala mbili, magoli ya kutosha na pointi tatu zilizokuwa muhimu.
Nakuja kwako Baby Mary, mbona mna Mary Jezi, mbona mna msifu sana Juma Mgunda?
Tunamsifu sana Juma Mgunda kwa sababu ni kocha mwenye viwango, kocha wa mpira, anaujua mpira toka muda mrefu, kocha mwenye vyeti vyake.
Kocha wa mpira.
Umeona? Kwa hiyo tunamsifu sana, tunapenda, tumefurahi sana wana Simba uwepo wake na tunafurahi sana kwa mechi ya Malawi. Ameonyesha, yani amefanya ufunguzi mzuri kwa uwepo wake. Kwa hiyo na leo pia naona mwendelezo utakuwa mzuri. Pia tuna matumaini makubwa leo kupata ushindi dhidi ya timu yetu ya Simba. Yes.
Matumaini makubwa kupata ushindi. Lile booster la Malawi lile, ule ushindi wa Malawi ule umewapa jeuri sana nyinyi.
Ya, umetupa morali kwa sababu unajua mechi, afu mechi ya mbali mashabiki tulijitokeza kutoka Dar es Salaam mpaka Malawi. Unapopata point, unapopata ushindi afu mechi ya away tayari umetengeneza advantage. Tayari pia kikosi kilitoka katika mchezo uliopita ukiwa bado hujapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kuna kitu fulani kimeonekana kwamba tumeanza kufunguka. Timu inaanza kuwa muunganiko. Unajua maingizo mapya ni mengi sana katika huu msimu. Na pia muunganiko ulikuwa bado hamna. Kocha aliweza kuondolewa, kocha wa awali alikuwa amesajiliwa. Tumempata Juma Mgunda. Kwenye mechi ya kwanza tu kuna kitu fulani amekionyesha, tukaweza kupata pointi tatu zilizokuwa muhimu. Kwa hiyo naamini katika mwendelezo huu tutaendelea kuwa na mwendelezo uliokuwa bora, si katika ligi kuu tu, bali katika mashindano yote yaliyoko mbele yetu.
Sawa, Mary, pale mbele pale unatamani waanze nani watatu? Nitajie watatu wa mbele pale kikosi, wale wanao wafungaji, wale washambuliaji wale.
Pale mbele natamani aanze hata akianza mzungu leo.
Hapo leo watu wengi wanamtaka mzungu leo, kwa nini?
Tunataka tuonyeshe maajabu kwa sababu ule ni mpira, anacheza mpira mzuri. Sema tu washabiki bado hatuja, yani washabiki tunapenda matokeo ya haraka, lakini najua kwamba mzungu leo akianza pale mbele atafanya vizuri. Leo anaweka.
Mlete mzungu.
Lete mzungu, ana balaa huyo.
Ana hatari.
Anajua huyo sana. Kwa natamani sana mzungu angeanza leo.
Mzungu pale mbele mwingine nani? Nataka watatu, nataka watatu.
Unataka watatu?
Mzungu.
Nani mwingine unamtaka wewe?
Mimi hapa.
Mbele yetu tuanze na nani pale mwingine?
Mimi nafikiri pale mbele, hata mimi kwa upande wangu mimi sitaki mzungu aanze kwa sababu kwa uwanja huu anaweza kumuumiza. Mimi natamani pale mbele leo mchezaji kama Habibu Kiombo, hizi ndo mechi zake, anahitajika sana. Mchezaji kama Kibu Dennis na John Bocco.
Kibu D, rafiki yake Albert Mlingo.
Kibu Denga, alafu ndo uwanja wenyewe, uwanja wake wa nyumbani kabisa tulikomchukulia. Kwa hiyo natamani Kibu Dennis, John Bocco, Habibu Kiombo waweze kukaa safu ya mbele. Ila pale nyuma kidogo wawe na mtu kama Chama, alafu pembeni kule wawe na nani huyu mtoto mwenye kiatu chake kutoka Ulaya.
Sako, sako, sako.
Sako, Sako. Kwa hiyo naamini pale mbele safu itakuwa vizuri sana. Na huku nyuma akikaa hii mechi pia Kennedy Juma inamfaa sana kwa kuanza.
Okay.
Nafikiri muda mrefu hajacheza, ila ni beki fulani kwenye viwanja hivi kuna vitu fulani waga anatuonyesha. Nafikiri hata Otara leo kidogo angeanzia nini? Angeanzia nje. Akikaa na Onyango naye anastahili mechi kama hii. Unajua hajapata nafasi muda mrefu. Kuna vitu fulani nitakuwa pia kumuonyesha mwalimu kwamba ni mchezaji fulani mwenye uwezo. Wachezaji unapoweka nje sana muda mrefu pia wenyewe wanakata tamaa. Wakija kuingia katika mechi wanakosa ile performance na ule kujiamini zaidi. Wanakuwa hawana marking nzuri katika mchezo. Kwa hiyo naamini wakipata nafasi katika mechi hizi ambazo ni za viwanja hivi vya nyumbani ambavyo vinakuwaga vigumu sana kwetu. Wengine wakakaa nje wakausoma mchezo, baadaye tunaamini sabu ni wachezaji watano. Kwa hiyo leo wakibadilisha kikosi itakuwa vizuri zaidi, na mimi tena kukipiga sana tapata ushindi uliokuwa mkubwa sana hapa.
Onyango amerudi.
Ni mtamu. Ni fundi.
Uwanjani unaingia saa ngapi?
Mimi naingia saa 8 kamili.
Saa 8 kamili bado kidogo.
Bado muda.
Hapa sasa hivi tupo nje kwanza.
Hapa muda tunakiwasha kwanza nani kwa ajili ya jezi.
Hapa nje kwanza.
Hapa tuna mzigo, tuna mali ya tajiri, vunja bei.
Tuna mzigo, tuna mali ya tajiri.
Jezi za vunja bei hizo.
Yes.
Ndio tunauza sisi hapa original jezi. Ndio. Kwa hiyo watu wote jezi watazipata kwa sisi wadada wawili.
Okay. Taka jezi wakija kwa wadada wawili mameri meri.
Yes, Mary jezi, Mary baby. Kwa hiyo watapata jezi zao original vizuri kabisa, wasio na pambamba. Kanga, kofia, chupa zote zinapatikana kwetu.
Everything.
Kwa hiyo usipange kukosa. Popote na Simba mlipo, msipange kukosa jezi original zipo.
Mbeya kuna baridi. Mbeya kuna baridi.
Baridi ipo ya kawaida, lakini tunapata joto.
Usiku mechi ikiisha usiku.
Muulize kama mbona tukimbia kama kuna baridi.
Usiku.
Jana mbona tukimbia?
Basi.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.